Watu kadhaa walijeruhiwa baada ya makabiliano kuzuka kati ya polisi na waraibu wa mashindano ya pikipiki mjini Athi River, kaunti ya Machakos hii leo. Kwa mujibu wa polisi, vijana hao walikuwa wanajiandaa kuendesha mashindano hayo ya pikipiki katika mazingira yanayoonekana kuchochea msambao wa COVID-19. Iliwalazimu waandalizi wa mashindano hayo kufutilia mbali licha ya kuwa na kibali kinachowaruhusu kuandaa mashindano yenyewe katika uwanja wa Whistling Moran Racing Fields huko Ukusa na mengi zaidi.
Purukushani zilianza pale maafisa hao wa polisi walipofika katika uwanja huo na kuwataka waraibu hao wa mashindano ya pikipiki kuondoka katika uwanja wa Whistling Moran Racing Fields walipostahili kufanyia mbio za pikipiki kuanzia saa 1 asubuhi ya leo. Waendesha pikipiki hao wenye ghadhabu walidinda kuondoka na ndipo makabiliano yakaanza, polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya. Wanacholalamikia waraibu hao wa mbio za pikipiki ni kuwa polisi walitumia risasi kuwafurusha, jambo ambalo linahatarisha maisha yao kinyume cha sheria.
Risasi ni live, tear gas, and there is no chaos that was caused.
Angalia.
It's a live bullet. Live bullet.
Mbaya yenyewe.
They shoot. Is this an environment for something like this? They shot.
Surely.
No one was protesting. There's someone who's live. There's someone who's live. No one was protesting. Nobody. No one was protesting. No one was causing chaos.
Hatimaye polisi waliondoka, japo baadhi ya washindani waliokuwa wamefika kwa mbio za pikipiki walijeruhiwa.
Huyu mtoto ameumia. Huyu mtoto ameumizwa na askari. Huyu mtoto hajafanya fujo yoyote. As unaona huyu mtoto hana silaha yoyote na ako na barakoa yake pale mkononi. Hii ni risasi, wamepiga risasi.
Mbio hizo zililenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kupokea chanjo ya COVID-19, huku washindani hao wakitarajiwa kuchanjwa baada ya mbio hizo.